Ya 10 tena maprofessional. Sio umeelewa vizuri? Leo hii nenda kaangalie namna ambavyo Yanga wameanza usajili kwenye dirisha kubwa. Wachezaji walivyoondoka kwenye dirisha dogo na kuwaleta wengine. Je, waliowaleta wana quality kutokana na tofauti na wale ambao waliondoa? Leo tuulizane tu maswali ya kibinadamu, tusitumie akili nyingi. Pacome yuko sawa sawa katika wale wapya walioletwa mwaka huu, nani anamweka nje Pacome?
Jibu ni kwamba hakuna anayemfikia Pacome Zouzoua.
Mudathir yuko sawa sawa katika viungo waliowaleta, kiungo gani anaweza kumweka nje Mudathir? Leo hii kama unakwenda kufanya usajili kwenye dirisha kubwa zaidi ya wachezaji 10, anaingia kwenye kikosi mchezaji mmoja, maana yake wewe umefeli kwenye usajili. Utalilia walimu mpaka lini? Watani mnavyoshinda mnajua namna ambavyo ushindi wenu unavyopatikana. Na iko siku nitakuja kusema kwa maslahi mapana ya taifa.
Namna ambavyo kuna
Na haya ya kwanza leo, na hii kauli nitaendelea kuizungumza siku zote. Umetaka nitasema, hukutaka nitafanyaje? Nitasema.
namna
Rais wa awamu ya 4 aliwahi kusema kuambia mnashinda lakini mnashinda kiujanja ujanja.
Wewe unaamini kwenye hilo?
Yes.
Yanga ushindi wake ni wa ujanja ujanja.
Mwaka jana mmeona kadi nyekundu zimefutwa. Ndio historia kwenye ligi yetu katika timu iliyofutwa kadi nyingi nyekundu mwaka jana Dar es Salaam Young Africans. Zidi ya Coastal Union ya Tanga, zidi ya Prison ya Mbeya. Nani ajui hilo?
kila mtu anakumbuka.
Nani ajui? Wakae watafakari. Watano. Waangalie wapi walikotoka na waangalie wapi wanakokwenda. Malalamiko yatakuwepo, maneno yatakuwepo, lakini mimi naamini watu wenye mamlaka ya kusema kwamba hili goli sio goli ni mwamuzi kwa mujibu wa sheria.
Mikoi, wanasema kutoka sare kwa Young Africans ni furaha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Zimepungua kutoka 5 kuja hadi alama 3 zilizosalia.
Yes.
Shindwe nyie wenyewe.
Ligi ni marathon. Na siku zote ukiwa pale juu, mmoja akipoteza pointi lazima mmoja afanyeje? Afurahi. Sisi tumefurahi kuona namna ambavyo Azam amepoteza pointi 2 kwa sababu ndio yuko juu. Tumefurahi kuona namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans amepoteza pointi 2. Kwetu ni furaha. Hata sisi tunapokwenda kufanya vibaya, leteni video Yanga wanalia. Ipo.
Kuna ni vicheko na furaha.
Kwa hiyo sisi tukifurahi Nongwa,
Inaonekana na furaha
na kwa sababu tu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leti ingekuwa sio mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mchana huu ningeenda kupiga biriani kwa Feteti.
kisa kutoka sare kwa Young Africans na Azam.
Yes.
Wewe alikufunga yule. Bora mwenzako aliyotoa sare, wewe ulipoteza alama 3 zote.
Football. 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 Sisi tulifungwa tukakubali. Tulikubali.
Bora ya Young Africans ambaye ameamulia
Tulikubali. Hatukulalamika. Aliyeambulia alama moja akafanyaje?
eh?
Kalalamika. Sisi hatukulalamika.
Bwana Kisugu, ukitizama msimamo ambao Young Africans mapema mwa msimu huu alijinasibu kuwa yeye atakuwa bingwa mapema kutokana na sajili alizozifanya, namna ambavyo amepoteza alama, anaiendea michezo yake, ugumu wa ratiba na nyie pia, unaona bado kuna nafasi ya Young Africans ile ambayo alikuwa
Siwezi kuwasemea katika yao kwa sababu wao ndo wana mikakati yao. Sisi Simba tuna mikakati yetu.
ipi?
Moja mikakati yetu mwaka huu kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa wa ligi NBC.
Mbele ya
Tutaendelea kupambana kwenye jasho na damu mwanzo hadi mwisho. Mimi naamini kila kitu kiko vizuri. Tutaendelea kuipa support timu yetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Tunaamini kwamba tuna ratiba nguvu kutokana na namna ambavyo michezo ilivyoahirishwa. Lakini kabla michezo kuahirishwa, pia tuna ratiba ngumu hapo nyuma. Ndio timu pekee katika ligi ya NBC mechi 5 mfululizo inacheza nje ya kiwanja chake. Hatukulalamika katika hilo. Na tunaamini kwamba hizi mechi zinazoahirishwa vipolo vitakuja kutumiza, lakini inshallah kwa ukubwa wetu tutakwenda kupambana na malengo ya Simba itakwenda kutimia.
Mikoi, alama 3 zilizosalia kwa Young Africans, unamuona akidondosha tena kwenye hizi timu zilizosalia, ama unahitajika wewe mwenyewe kumfunga ndo uwe bingwa?
Ana mechi 3 mbele. Naomba akimaliza mechi 3 hizo mbele njoo niulize swali.
Kwa wewe unavyoiona Young Africans,
Nimesema ana mechi 3 mbele. Ana mechi dhidi ya TRA, ana mechi dhidi ya Mtibwa, ana mechi sio ya nani ya tatu sikumbuki vizuri. Akimaliza kucheza hizo mechi 3, njoo niulize hilo swali, na sidhani kama Singano anaweza kuleta mechi kwangu kinachokwenda kutokea.
inaonekana kuangusha alama tena ni ngumu, kwa sababu sifa ya timu kuwa bingwa lazima ushinde kila mechi, na ndicho Young Africans ambacho anakifanya Mikoi.
Siwezi kukatalia hilo Singano kwa sababu watazamaji wako wanakujua dhamira ndani yako katika moyo wake ukoje.
Kama unasema hawezi tena kuangusha sawa, lakini moja katika wanadamu ambao walikuwa wanashatangaza Yanga ni mabingwa ni wewe Singano. Leo hii ushakuja kubadilika, unakuja kutangaza utabiri wa mechi. Wache nyeshe, tuone panapovuja.
Ubora wa kikosi chenu unafananishwa na Yanga. Hivi sasa Simba Elie Mpanzu yuko nje, ndani kuna mtu kama Anicet Oura. Lakini kwa Young Africans Allan Okello anatoka, anaingia Emmanuel Mwanengo. Maneno yanakuwa mengi. Namna ambavyo comparison ya kikosi ni sawa hivi sasa Simba kusema mna kikosi bora na kipana zaidi ya Yanga Afrika.
Nimelijibu dakika chache iliyopita mwandishi kupaswa tena kuniuza katika hiyo. Nimesema moja katika kitu ambacho Yanga performance imeshuka, moja katika sajili zao zilizofanya.
Inaonekana Simba mna X factor wengi hivi sasa kwa sababu anaanza Clatous Chota Chama, nje yupo Morris Abraham. Lakini ukiangalia kwa Young Africans benchi ni kama huoni mchezaji ambaye anakwenda kubadilisha matokeo.
Niishie tu kusema dada yangu Mama Doris aliji kunihusia hilo. Kaka yangu mzee wangu Katenga, rais wa Dodoma, aliwahi kunihusia hilo. Mzee wangu namwambieni sikukuu inakaribia, mpango imekaa sio sawa sawa. Muserem Nasoro Muserem aliwahi kunambia hilo. Aliyelala usimwamshe.
Nini unachokimaanisha kwamba aliyelala
Siwezi kuongeza neno kwa sababu ya heshima katika watu watatu ambao kauli waliofanyaje walionipa.
Iweke sawa sawa Mikoi.
Nimesema ni kauli ambazo dada yangu Mama Doris Odemwai alishazungumza hivyo.
Rais wa Dodoma
Rais wa Dodoma Katenga alinambia maagizo hayo, akanambia bosi wangu Musele, mwambieni sikukuu hii mipango haijakaa sawa sawa. Message sijaiona kutoka kwake, aliwahi kunambia aliyelala usimwamshe.
Nini ambacho unakimaanisha kwenye hii sakata sasa?
Karejee darasa la 4 utakuta maana ya methali hiyo ambayo niliyozungumza.
arejee darasa la 4.
Atakuta hizo methali kwa aliyelala.
Mikoi, Yanga anaweza akadondosha alama lakini akawa bingwa kwa sababu Simba na yeye wanasema atabiriki.
Siwezi kujibu hilo kwa sababu wewe ni mtabiri, endelea na utabiri wako.
Kazi ya Sheha.
Kuna mawili, naweza ukafanikiwa kwenye utabiri wako au Singano ukaferi kwenye utabiri wako. Lakini kikubwa Singano, tumia maiki yako ya Sanga, waambie watazamaji Dar es Salaam Young Africans jana ameangusha pointi 2.
Lawama nyingi ni kwa mwamuzi kwamba hakuitendea haki nafasi ya Prince Mpumelelo Dube.
Kabla hilo nimesema Ali Shabani Kamwe ameshalijibu hilo. Lakini wewe nenda kawauliza wa mashabiki wa Yanga. Lile goli la Selemani Mwalimu lilikuwa goli?
Ni goli halali kwa mujibu wa bodi ya ligi.
Wewe umeniuzia bodi ya ligi, umeniuzia mashabiki wanasema wanalalamika watu wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga ndio
Wao si wanalalamika?
kwamba hawakutendewa haki na mwamuzi.
Sawa. Wewe nenda kamuulize kwenye mchezo wa Simba na Yanga mwamuzi alitenda haki katika lile goli? Biblia inasema atakayeua kwa upanga. Wamekuwa na timu bora sana na wamekuwa na mabadiliko makubwa sana namna ambavyo walivyotweet na kuitengeneza timu yao. Management ya Azam, hongera kwao kwa namna ambavyo walivyojipanga. Mimi naamini Azam amekuwa mshindani wa kweli juu ya timu kubwa dhidi ya Simba Sports, dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Leo hii Azam kama anakwenda kucheza na Yanga, Yanga anakimbia vyumbani kwa kumhofia Azam. Maana yake tayari Azam pale ambapo unapohitaji kufika tayari anakaribia kufanyaje? Kufika.